Umekaa pahali unaletewa kila kitu, why do you even want to walk out of that marriage? You should stay there. If you want to go, go venye ulikuja na hiyo bag moja ulikuja nayo. Yes, it is, I support it fully.
Ndoa za karne ya 21 zimekuwa za kuvunjika mapema huku wengi wakizichukulia kama kitega uchumi, lakini kulingana na kipengele cha katiba cha 45 kilichompa kila mwanandoa haki na uwezo wake katika ndoa hiyo, bali kizaazaa hiki hakijaeleweka baina ya wanandoa wengi.
Watu walikuwa wamefanya marriage kama ni biashara. Leo ukioa huyu, kesho anakudivorce, ndio mnagawana mali. Lakini ile swali kubwa tunafaa tujiulize, enyewe ambapo tuta separate, wewe uchukue na kenye ulinunua na mimi nichukue kenye nilinunua, watoto wataenda wapi?
Of a divorce, tunagawana mali 50-50 juu tumewestiana for more than 30 years. We can't waste 30 years together and then you go with all the property and I'm left with nothing but the children.
Kulingana na koti iliyotoa uamuzi hapo Ijumaa kwa kuweka wazi kuwa iwapo wanandoa watatalikiana, ni vyema kulingana na mujibu wa kisheria mtu kubaki na mwingine kuondoka na kile alichochangia wakati wa ndoa yao. Kulingana na uamuzi huo, wanawake wameonekana kutoridhika nao kwa kusema kisheria hiyo ni dhuluma.
Most of the ladies quit their careers, quit their lives just to go and support these guys to, for example, support the kids at home, feed the family. And with this rule, I don't think that it's fair that a man can walk away with everything.
Hata hivyo, wanaume wameonekana kuunga mkono hatua hiyo kwa kusema ni muda mrefu sana wanawake wamekuwa wa kuondoka na mali zao.
Kama alinipata saa zingine nimeshaunda pesa na nataka tugawane katikati, hiyo haiwezekani. Sasa ile ambayo alinipata nayo ataniwachia, ile tulitengeneza kama tuko na yeye, hiyo nitamgawia tu kidogo, si ati tunagawana.
Msichana na mwanaume wakiwachana, wacha wagawane mali na katikati, na ikiwezekana msichana aende na mali nyingi, kwa sababu mwanaume ameharibu maisha ya huyo msichana, na mwanaume ataenda aoe bibi mwingine, na msichana hatapata mtu wa kumwoa sababu ako na watoto wengi kupita kiasi.
Tukimulika kesi baina ya waziri wa kilimo Mithika Linturi na mbunge wa Aldai Ketiani ambao wanavuruku juu ya jumba kule Runda, japo koti iliamuru jumba hilo kuwa mikononi mwa Linturi, huku Ketiani akidai haki ya ndoa yao ya miaka 5 itendeke.
Between an engagement and a marriage ceremony or a wedding, which one takes place before the other one?
You will notice from the same document.
Please answer my question, Marianne. Between an engagement and a wedding, which one takes place before the other one?
You will notice from the
I will ask again. And this one, Your Honor, I think I will ask until the
Romeo Were, mtazamo wa Dira ya Tandao.